Hali ya lishe ya wanafunzi wa shule ya msingi Ipogolo darasa la kwanza na la pili, chekechea pale Ipogolo sokoni na awali JJ Mgai haikuwa ya kuridhisha kabla ya zoezi la utoaji wa maziwa halijaanza. Tuliwapima hali ya lishe wanafunzi 600. Katika hao wanafunzi 390 hali zao za lishe zilikuwa nzuri na wanafunzi 210 walikuwa na utapiamlo. Na pia katika hao wanafunzi zaidi ya wanafunzi 100 walikuwa na magonjwa ya ngozi na zaidi ya wanafunzi 50 walikuwa hawaoni vizuri mwalimu akiwa anafundisha ubaoni. Baada ya miezi mitatu ya utoaji wa maziwa, baada ya kuwapima hawa wanafunzi, kwa sasa zaidi ya wanafunzi 490 hali zao za lishe ni nzuri. Na pia tunaona kwamba utoro umezidi kupungua au kutokuwepo kabisa. Magonjwa ya ngozi yalikuwepo mengi kwa wale wanafunzi kama nilivyokwisha kusema. Kwa sasa wanafunzi wamekuwa, yale magonjwa yamekuwa yameondoka. Ni wanafunzi 12 tu katika hao 600 tuliowakuta bado wana magonjwa ya ngozi. Pia watoto waliokuwa hawaoni vizuri ubaoni, ni karibia sasa wanafunzi wote wana uwezo wa kuona vizuri ubaoni.
Kwa kweli kipindi cha nyuma kabla programu ya maziwa haijaanza, watoto wengi walikuwa wana matatizo mbalimbali, ugonjwa wa ngozi, walipata mtapiamlo, kweli watoto walikuwa hivyo. Lakini tangu programu ya maziwa ilipoanza, sasa ilipoanza kutuletea maziwa mahali hapa, watoto wanaendelea vizuri, hawana matatizo hayo tena. Na hata walipokuja kurudiwa kupimwa, watoto wako vizuri. Pia na idadi ya darasani, ule utoro umepungua, watoto wanaendelea kuja darasani kama kawaida. Pia hata kwa akili watoto wanaendelea vizuri kiakili.
Swala la lishe kwa wanafunzi ni swala muhimu sana, na sisi kama ASAS tumeliona hili miaka mingi. Tumekuwa tukishiriki katika program mbalimbali za kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata lishe bora, na itakumbukwa mwaka jana tuliweza kugawa takriban lita 300,000 za maziwa kwa mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya. Lengo hasa ni kuboresha afya za wanafunzi mashuleni. Zoezi hili limekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tumeweza kupunguza severe acute malnutrition kwa kiwango cha asilimia 2.6 na moderate acute malnutrition imepungua kwa asilimia 7.7. Kwa ufupi kwamba programu hii imeweza kuboresha afya za wanafunzi kwa kufikia asilimia 8 zaidi, kutoka asilimia 73.1 mpaka asilimia 81.8. Kwa hiyo tunasema programu hii imekuwa na manufaa makubwa na haijafanyika tu hapa, imefanyika kwa mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya. Na lengo hasa la programu hii ni kukabiliana na changamoto ya udumavu kwa mkoa wetu wa Iringa.
Rai yangu ni kwamba maziwa yaweze kutolewa kwa wanafunzi katika shule zote 57 ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi tulizoweza kuziona kabla ya kuanza maziwa.
Glasi moja ya maziwa kila siku kwa afya bora na elimu bora.
Sisi kama kampuni tumeguswa na tatizo hili na kwa kushirikiana na manispaa ya Iringa tumeamua kuanza na shule mbili za mfano. Lengo ni kukabiliana na changamoto ya udumavu kwa watoto.